Hii ilipoteremka, wanazuoni watuambiaje? Kanat nisau fil madinati kalghirbani sud, wanawake Madina walikuwa kama makurabu weusi. La yudra amuqbilatun hunna am mudbira, huwezi mtambua yuwaja au yuenda. Yani akisimama hujui atakwenda au atakakuja, maana hutambui mbele ni wapi wala nyuma. Lakini leo angalia wanawake wetu, shuga hulibana na nyuma, kisha kaandika please call me, bado kutiana namba ya simu tu. Sasa yao watazitiana namba za simu, si kama kuna wanawake wengine ukimwona baba we. Siku moja kuna jamaa alikuja kunishtakia, akaniambia nilimuona yani yeye na mkewe jirani yetu pale Amo, alikuwa kwa akitwanga akimwambia mke wake, wewe mimi sikufundishwa kupigana na wanawake. Siku hakufundishwa hamuwezi, mke wake ana nguvu humtia makonde kweli kweli. Yakaweza kupambana na mwanamke akakuweka sawa, ukahuamini, ukamwambia bahati yako mimi mamangu anikataza kupigana na wanawake. Si mama yako amekukataza, humuwezi, chatu jitafutie sababu. Allahumma salli. Wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina. Mukitembea musitembee na nkodo nkodo nkodo. Kuna viatu leo waita nkodo nkodo, ukamsikia mwanamke nga nga, watu wote kwa mzunguko. Yaani leo barabarani ukitembea wewe utaona watu kama feni la kusimama, mwingine naye upita kwa huko watatutoa shingo hawa. Sasa na wengine wafupi na hawana na shingo, sasa wanataka na kuzunguka zunguka, ukizunguka umepigwa kikumbo, umetupwa huko. Sijawatukana wanaojiweka wazi, lakini kuna disease ya kujitakia, kuna na disease ya kukufikia bila wewe kufanya nini? Kujua. Kile chakula kilokuwa wazi ndo kinachong'ong'wa na nani? Na nzi. Nzi hawezi kung'ong'a chakula kilofinikwa. Mwanamke katika Uislamu sisi hakuna katika ibada ambayo kwamba yataka mtu atoke ende kama ibada ya hija. Hija lazima uende. Wale waliozaliwa Maka pale ndio wamejaliwa, ndio wako Maka, lakini hata aliyoko Maka atatakiwa ende wapi? Ende Mina, ende Arafa. Mwenyezi Mungu amejalia mwanamke ikiwa hana maharimu haiwezi hija ikamlazimu. Leo mwanamke bilionia lakini hana maharimu, hija haimlazimu mpaka awe na maharimu, na hajalazimishwa anunue maharimu. Yaani wewe mwanamke useme mimi nina uwezo lakini ni lazima na mimi nimpe na maharimu pesa. Yaani mimi si mwanamke, ni mfano natoa. Sasa na ustadhi, mbona ujipigia mfano hivyo? Yaani mwanamke ni multi bilionia, senti anazo hana, hija tayari ishamlazimu? La, bado. Kwa hitajika kitu gani kingine ndo mpaka awe lazima kwake? Maharimu. Sasa yeye ana mume, je, ni lazima amtolee mumewe senti? Tunene mke wangu tajiri, ni lazima nitolee na mimi? La, ni wakati mimi kitakapo unilazimu. Afaa kunitolea. Wajua kufaa ni kitu tofauti na kulazimu ni kitu tofauti. Afaa kunitolea, akanambia mume wangu, basi mimi nitaka kwenda kuhiji, nitaka tuenze tu pamoja, sawa? Lakini haimlazimu, sheria haijamwambia wewe unazo senti basi mpe mtolee na mumeo mwende. Haa. Lakini leo angalia wanawake hufungiwa trip, wakamwambia hivi skuli zitafungwa karibuni, utasikia baby utakwenda wapi maraini? Mwahitaji ile hii skuli zikifungwa mwahitaji holidays, sio holiday hii utakwenda wapi? Dubai. Wewe umeambiwa huyu asende hija mpaka na maharimu, wewe utakumpeka Dubai pekee? Angalia mwanamke katika Uislamu namna gani. Unajua safari moja nilikuwa safarini mimi, tukaizungumzia hii ni hadithi, la tusafiru almar'atu illa ma'a dhi mahramin, mwanamke asisafiri ila akiwa na maharimu wake. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja tukisoma pamoja, yeye kutoka UK, akawa tumepambana na mtu mwingine kutoka UK, tuko airport, akawa yomuuliza haya. Sasa yule akanambia mimi, bwana, tutamjibu vipi huyu? Nikamwambia nyinyi, yule Elizabeth husafiri peke yake? Naambia haiwezekani, mpaka apate bodyguard security, si ndio wanaitwa hivyo, sio?
Sasa ule Elizabeth ni ile serikali haimwamini kwamba huyu labda hana akili. Kwa hiyo ule Kenyatta alipokwenda kutembelea hospitali ya wandazimu, alipokwenda tu kuna mmoja alimpigia saluti, akamuuliza, huyu una wazimu na wewe kupiga saluti? Akamwambia, wanijua mimi? Akasema sikujui, ila naona wewe una wazimu zaidi kunishinda mimi. Kwa nini? Akasema mimi nilipoletwa hapa nilikuja na polisi mmoja, mimi nakuona wewe umeletwa na polisi wingi. Sasa bila shaka wewe wazimu wako ni mkubwa kunishinda. Sasa yule kiongozi Elizabeth anapofuatwa na security ni kwa usalama wake au ni kwa haaminiwi? Ha? Wale wamtumikie tu basi. Sasa na sisi mwanamke, kila mwanamke katika Uislamu ni zaidi ya Elizabeth. Usisafiri mpaka upate mtu akutumikie. Mungu akatutolea mfano, akapita jana hike la kizungu pale akatuambia, excuse me, nataka kuingia chooni, begi langu ili mara moja hapa. Akamwambia angekuwa na maharimu yake huyo. Umeona sasa chooni ile begi haliingii, na yeye kule atande hawezi. Wewe mwanamume utaliangata, mwanamume utaliweka, mwanamume hata kwenye swala ibidi saa nyingine begi uswali nalo baba, hawe litie wampenda mno Mungu. Jamaa atakwenda nalo. Siku hizi vijana wanaluka kuambia, wakiliona begi akwambia bosi, tusiswali, tutaswali konzi hapa, ni konzi, tutaswali shibu, anguka nao. Ataanguka na begi lako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuondoshea faradhi ya hija akiwa hatopata bodyguard. Leo lakini angalia, amekuja jamanini, lazima muwapangie trip, wende trip kidogo. Maharimu wapi? Si kikwazo. Ule raisi, angalia wewe waweza ukatoka ukaona mahindi ndiani ukasimama ukanunua. Raisi hawezi, kuna ile protocol. Si kwamba ni kubanwa, ni heshima ili atumikiwe. Ingawa mimi heshima ile sitaki, yani mahindi pia sitaki, mpaka ukitaka kununua ashuke mtu mwanzo aliangalia ile hindi halikuna sumu hali. Ya akhi, maisha mengine mtu kuitafutia. Wajua jela si lazima ufungwe. Jela ni kukosa uhuru wa kufanya jambo. Wewe ujula kuwa ni rais, huwezi kutamani tena wewe kununua mahindi ya njiani, sijui kachiri za njiani, ndio kuisha wewe na kachiri, sahau. Mambo tupite taji mahali pale nitaka fijili. Kuisha. Huna uhuru, fadhali wewe mwenyewe ukipata mtu ndiani ugawanya container za pilau, nipe na mimi moya, utaitukulia. Haya, bado hawakutosheka katika ibada ambayo kwamba ni dharwatu sinami lislami. Ni ibada gani? Aljihadu fi sabilillah, jihadi, kutoka kwa ajili ya jihadi ni ibada kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kutoka kwa ajili ya jihadi akifa khalas, huyo peponi moja kwa moja, hakuna lilomtoa ila ni kwa ajili ya li'ilai kalimati la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, kwenda kukitangaza kilima cha tauhid akifa. Lakini hili jambo ni muhimu sana. Akaambia mwanamke, wewe usiende. Hakuna mahala utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na wanawake kwamba ya Rasulullah, sisi mbona hatuna jihadi? Akamwambia jihadi yenu ni hija basi. Hija ile kutoka tu kwenda hija kama kwenda jihadi. Sasa Mwenyezi Mungu akaiondosha jihadi kwa wanawake kuwa ni faradhi, hakuna. Lakini leo wamewekewa, wende wakashangilia mipira, badala ya kutoka kuna jihadi haenda kwenye viwanda za mipira. Na hapa kujajengwa tu stadium, lakini mtawaona wanawake kisha keti pale, funga. Maana sisi wanawake wetu, si kuna uwanda huko ankula uwanda sijui ankula gani ule uwanda upande huu ankula hiyo ile, ha? Kuna uwanda ufanywa kikombe cha dola, mara kikombe cha paundi, mara kikombe Mombasa Sports Club, kuna na viti viti. Hapa ukipita hii kuna hunu uwanda wa Sports Club hapa. Kuna uwanda Ni wa KPA, hapo KPA. Siku moja mimi nimeona kwenye TikTok kulikuwa sijui kuna kikombe gani na mabinti zetu hapo. Hela wewe mwanamke na kushangilia mipira umepina wapi sasa? Wewe umeambiwa usiende hata kwenye jihadi ukashajiisha ukapiga makofi. Uwa, piga yeye, mali usiende wewe keti nyumbani. Haikuhusu. Si yako haya. Lakini leo Mwenyezi Mungu amemwondoshea kwenda kusapoti kuinusuru dini, usende. Lakini wao wamekuja wakamwambia nenda kasapoti mipira. Yokina mwenye utaisikia sio kusema mimi naipenda Barcelona. Hey, akhi wewe mwanamke, ya kuhusu nini wewe na Barcelona? Barcelona mumeo, basi atosha, mpende mumeo. Leo wajua wanawake kuna kitu kimoja hawakifahamu, hukumu ya kujipamba mwanamke. Je, Uislamu umemkataza mwanamke asijipambe? La, jipambe. Mwanamke afaa kujipamba kwa kila maana ya kujipamba, lakini kwa sharti hini, wala yubdina zinatahunna illa, bas fuata illa. Ukijipamba hakikisha hutoonekana ila. Akiwa wa kwanza nani? Illa libuulatihinna, mwanzo awe ni mume. Na leo hakuna mtu wa mwisho anaona pambo la mke kama nani? Mume. Mwanamke atakwenda saluni ajipambe hoko hoko nduki, mwisho mume aje kumuona. Na saa nyingine pengine ile makeup si waterproof, majasho majasho imekuwa ngura ngura, akirudi munaona kala mbili mbili au tatu. Wengine ndo walimuona, ukapambana na ukhti yako kwambia, yana tu mke wako alipendeza, ha? Mbona mimi kwangu alikuwa namna ile? Kama kule kwetu kuna pundra inaitwa pundra makuare. Umeona makuare? Yaani hapa na rangi nyeupe, hapa na rangi nyeusi. Sijui huku kwenu Mombasa hakuna pundra, mapikipiki. Sijui yako mapikipiki makuare. Magari siku hizi yamemix kala pia. Yaani kitu kule kwetu kitu kikiwa hakina kala moja kitaitwa makuare, yaani kina mapaku mapaku. Sasa ndio yule mwanamke akija kwako wewe unamwona, mke wangu mbona nkala tatu? Kumbe nyingine zimebambuka bambuka kwa harusini. Sasa Mwenyezi Mungu angalia mpangilio. Wewe mwanamke jipambe, lakini ukijipamba hakikisha mwanzo atakaye anastahiki kuliona pambo lako illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulati au abnaihinna au abnai. Ona, hawa ndio wameruhusiwa. Leo asubuhi kila ya leo, alfajiri kila ya leo, wanawake huipamba kwenda kazini. Ukimuuliza wewe ndio kukusanya TV, ndio kujiuza wewe? TV ni ile ile nyeusi kila siku, lakini yeye leo ametoka kala hii, kesho kala hii. Sasa wewe si ibadilishe na hii TV, angalau leo nayo inaonekana rangi hii, kesho rangi hii. Ya, sasa wewe wauza bidhaa, wajiuza wewe. Angalia namna gani wanawake wamekuwa rahisi. Ajabu wanaume sisi huoni tukaambiwa twende saluni tukajipambe, wala kuna janaume limetia wanda lenda dukani kufanya kazi. Pengine nguo ile ile wiki nzima ataipiga, lakini mwanamke leo atavaa hii, kesho avaa hii, tena vavalishwa na uniform. Ati ni uniform fulana zimewakaza kaza, maandishi hapa, utaweza kukisia hapa huyu 62 sijui ngapi, utakisia kifua chake huyu cha Schwarzenegger au cha nani, utajua wewe hapa. Subhanallah, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina, mukitembea musitembee na nkodo nkodo nkodo. Kuna viatu leo waita nkodo nkodo, ukamsikia mwanamke nga nga, watu wote kwa mzunguko. Yaani leo barabarani ukitembea wewe utaona watu kama feni la kusimama, mwingine naye upita kwa huko watatutoa shingo hawa. Sasa na wengine wafupi na hawana na shingo, sasa wanataka na kuzunguka zunguka, ukizunguka umepigwa kikumbo, umetupwa huko. Angalia Mungu, angalia nidhamu ya Mwenyezi Mungu. Usioneshe, ukivaa pambo lako lisitambulikane. Leo mwanamke huvaa kuwa awe akijiexpose, akijifanyia display.
Yaani wewe si bidhaa, mwanamke si bidhaa kwa yauzwa. Mmoja alimwambia babu yake, akamwambia babu, binti huyo, babu, kwa nini nyinyi sisi wanawake mwatulazimisha lazima tujifiche fiche, tuvae manguo meusi, hatuna nafasi ya kujulikana hata kidogo? Akamwambia, mwanangu, wewe ukienda kule supermarket ukinunua chokoleti, wanunua iliyokuwa wazi, wanunua iliyofunikwa. Ukaiona chokoleti yako na hii tena hii ndio chokoleti ya sawa. Maana wewe utanunua mfuko umeandikwa tu hiyo chokoleti, kama ndani ni unga wa sima. Lakini maadamu haijafunguliwa wewe ndio umeamini. Lililokufanya uamini wasema hii iko very safe. Haijaingia upepo, haijaingia disease, haijaingia. Ukimwona mwanamke uifinika sana, ujue wewe uko safe. Sijawatukana wanaojiweka wazi, lakini kuna disease ya kujitakia, kuna na disease ya kukufikia bila wewe kufanya nini? Kujua. Kile chakula kilokuwa wazi ndo kinachong'ong'wa na nani? Na nzi. Nzi hawezi kung'ong'a chakula kilofinikwa. Na ndio kaona hikma ya Mwenyezi Mungu alisemaje? Waliyadhribna
Khumurihinna ala junubihinna.
bikhumurihinna ala juyubihinna, wateremshe ile misuani, ile mitandio, ala juyubi. Juyubi ni hii sehemu hii, yani ifinike hii sehemu ya kifua. Liyulama ma yukhfina. Kisha aya Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika wa banatika wa nisail yudnina alaihinna, wajiteremshie ile majilbabu. Jilbab ni kila nguo pana, ni nguo iwe fadhfadh, la yashif wala yasif, haionyeshi, si transparent wala haisifu. Yani maana haisifu, haielezei kwamba huyu ni fulani. Leo ukiwa wewe wavaa buibui silo wavaa wenzako, utajulikana. Utasema bwana fulani nitampata vipi? Awe nenda utamwona amvaa buibui jekundu. Manake watu vaa meusi, yeye amevaa sifa la buibui ni mwanzo la yasifu, halisifu wala yankashifu wala si transparent, halionyeshi ndani. Leo mwanamke huvaa buibui kusudia kuoneshe kwamba ninavaa kanzu nyekundu na bra nyeusi. Yaani wewe iona bra kabla kuona buibui, sidiria ile huitunda. Asa Mwenyezi Mungu asema wanawake wajifinike, na wanapojifinika natija inayotoka dhalika adna an yurafna, hiyo ndiyo uhakika wa kuwa ndiyo jambo la karibu sana la kuwa hawa kujulikana ni wanawake walojistiri, wana heshima, wamuogopa Mwenyezi Mungu. Anayejistiri akawa na heshima akamwogopa Mwenyezi Mungu, natija yake fala yudhaina, hatongozwi. Maana wewe hujui ni mke wa mtu, ni mzee, ni mdogo, ni mkubwa. Si mwanamke gubigubi humuyui. Angalia aya hii ilipoteremka, wanazuoni watuambiaje? Kanatil nisau fil madinati kalghirbani sud, wanawake Madina walikuwa kama makurabu weusi. La yudra amuqbilatun hunna am mudbira, huwezi mtambua yuwaja au yuenda. Yani akisimama hujui atakwenda au atakakuja, maana hutambui mbele ni wapi wala nyuma. Lakini leo angalia wanawake wetu, shuga hulibana na nyuma, kisha kaandika please call me, bado kutiana namba ya simu tu. Sasa yao watazitiana namba za simu, na mtu sengine humpelekea shuga fundi, akamwambia mfundi, fundi, buibui la mke wangu ili bwana, lakini anunua linkuwa kubwa sana, hebu li tight tight kidogo. Vaa utafikiri njunjuni. Unajua junjuni? Si kule kwetu kuna Ramadhani unasema junjuni atakabembe. Yani junjuni ni mtu huvaa sampuli sampuli namna hii, huvaa zisoeleweka, huyu amevaa nini? Yani kama kijana mtoto aye kuvaa kandu langu namna hii. Siku zote ule junjuni ni mtu ambaye huvaa nguo haimtoshi kubwa nayo.
Katika Uislamu utakuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliingia nyumbani kwake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliingia nyumbani kwake akamuona mukhannith. Kuna watu katika lugha ya Kiarabu huitwa mukhannith, si khanithi. Sisi Kiswahili khanithi ni lile janaume linalo, basi mmeshayua, hauna haja kuendelea. Mukhanith ni mwanamume ameinukia, apenda mambo ya kike kike, hafanyi kitendo za kike, lakini lapenda kutanatana wanawake nye, lapenda kuketi na wanawake kati ya story, yani apenda yale mambo ya kike kike, lapenda kuwa jikoni jikoni namna hii. Umefahamu? Iko mijanaume ikiinukia, yani ikizaliwa sasa ikipambana na watu waovu ndo hapo uovu ndio kikosi. Maumbile, yani homoni zake za mili upande wa kike zaidi kuliko upande. Si kama kuna wanawake wengine ukimwona baba we. Siku moja kuna jamaa alikuja kunishtakia akaniambia nilimuona yani yeye na mkewe jirani yetu pale Amo, alikuwa kwa akitwanga akimwambia mke wake, wewe mimi sikufundishwa kupigana na wanawake. Siku hakufundishwa hamuwezi, mke wake ana nguvu humtia makonde kweli kweli. Yakaweza kupambana na mwanamke akakuweka sawa, ukahuamini ukamwambia bahati yako mimi mamangu anikataza kupigana na wanawake. Si mama yako amekukataza, humuwezi. Shati ujitafutie sababu. Allahumma salli sallim alayhi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia la yadkhulu alaykunna hadha, huyu asiingie tena hapa nyumbani. Akataja sababu. Sababu asema nimemsikia akisifu wake za watu hapa, na mimi nasikia kama yeye ameweza kuja kusifu wake, si unaona nake, mke wake fulani anafiga. Sasa mwanamume usikie mke fulani kifua saa 6, fulani kifua saa 24. Maana yake kimepita siku mbili hicho. Mke fulani ana nywele ndefu, fulani hana hata kiparangoto. Sisi huita kiparatai, maana yake hamei kabisa. Sasa Mtume swalla salam akasema huyo asiingie hapa, ila yake ana tabia ya kutukua sifa za wanawake huko kuleta huko na huko. Na kuna kaida yasema Kiarabu, man namma laka namma alaika. Mtu akikuletea ripoti jua la yeye atataka kubeba kutoka kwako. Na wewe una ubuyu gani? Watanzania huita ubuyu. Yaani yaki maneno mambo ya kipumbavu pumbavu upewa maina mazuri. Bwana leo ninakuletea ubuyu mpya huo. Waanza kutoka jikoni. Kumbe mimi nikiona ni ubuyu kwamba kumbe ni usabasi na umbea. Sasa yeye akikuletea jua na yeye atataka apate kwako wewe, kule atokapo angojewa afanye nini? Atoka benki ya kukopesha, lazima arudi akalipe. Sasa na kulipa kawaida benki lazima ulipe na nini? Kwa sababu mfumo wa benki umewekwa kazi yake ni kuwapa watu madeni. Mfumo wa Kiislamu umewekwa kazi yake ni kuwaondoshea watu madeni. Ndio ujue sasa hapa. Uelewe. Na nahisi mada yangu ilizungumzwa yani. Lakini hawa wanaokupa, mtu yoyote akikupa umbea. Na ndio waona Imam Shafi alipokuja mtu kumpa umbea akamwambia, shetani merusha chembe kimeanguka chini, wewe umekitukua hunidunga nacho. Yani hakupata mtu shetani wa kumpa ujumbe ila wewe. Yeye amerusha, yeye kweli amenirushia rasasi lakini imeanguka hapa chini, wewe ukaona haikumfikia, ngoja nikaitule, ukanirushia nayo mimi. Si ungemwata yeye, haikunifikia. Kwa sababu kuna kaida yasema kusemwa nyuma ya kishogo ni alama ya kuwa wewe waogopewa. Ukiona mtu kuzungumza nyuma yako akuogopa, shukuru. Yaki shukuru, sio kaja mtu akakwambia mbele wewe uko kwenye darasa, wewe shekhe gani wewe? Baba ukatoka haja kubwa na ndogo kwa mpigo. Sasa shukuru, alhamdulillah, Mungu amejalia watu hawawezi kukufesi maana kuzungumza nyuma yako.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.